بيننا.
Kila taifa linapoelekea uchaguzini kunakuwa na mihemko, hofu, tamaa, ubinafsi, wasiwasi na matumaini kwa wanaopiga kura na wanaopigania nyadhifa tofauti. Lakini hebu fikiria, hali ingekuwaje hapa Kenya kungekuwa hakuna kabisa uchaguzi?
Poti juu ya hata tangu mwanzo wa uhuru tulianza kuchaguana, so hatuwezi kata juu hapa katikati tena na wachachaguliwa mtu mwenye sitaki. I can't be appointed somebody whom I don't want. Kwa hivyo kwa upande yangu tuwe tunachagua viongozi.
Sasa kundi la wanaharakati kwa jina Kenya bila uchaguzi linapendekeza kwamba kusiwe tena na uchaguzi kutokana na hali zinazojiri pamoja na gharama inayohusishwa na haki hiyo ya kidemokrasia.
After voting, are there any benefits? I think as a country, as an economy, we have been going through a series of retrogressive governance developments because every after 5 years, the country is crumbled. The economy is crumbled down. Every after 5 years, the country goes down in terms of peace, in terms of national integration and cohesion.
Kundi hilo linasema badala ya uchaguzi kuwe na uteuzi na usaili wa viongozi. Wanaharakati hawa wamepanga kuwasilisha mswada ujadiliwe bungeni.
Unga imepanda, hakuna kitu imebadilisha. Over 8 months, 9 months down the line, bado tuko na uchungu. We cannot afford life. You go to our business, unaenda nyumbani bila pesa, tunalala njaa.
Vitu hazinunuliki. Tukienda kuchunguza tunaambiwa ni mambo na taxes, taxes, taxes. Hakuna kazi. Mbona ukuje ni tax ilhali sina kazi? Unani tax pia dukani, everything imepanda juu.
Kundi la Kenya bila uchaguzi linawashirikisha wananchi katika mjadala huu na limeanzia Roysambu. Nikiripotia K24 TV, mimi Electin Odera.